Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna dua ambayo kwamba watu wengi sana wanaiogopa, ni dua ambayo kwamba inajulikana kwa jina la Albadiri ama AHLUL-BADRI. Dua hii watu wanaiogopa sababu inajulikana kwamba dua hii ni dua ya maangamivu na mateso na adhabu. Yaani mtu mwenye kusomewa dua hii basi atapata mateso katika maisha yake ama adhabu kali sana. Na wengine wakasema ni dua ya ushirikina. Sasa kabla hatujaieleza hii ni dua na kuichambua, wacha tusikilize baadhi ya waliowahi kuizungumza, maanake wako watu wengi sana wameizungumza hii dua, ila nitaweka watu wawili tu peke yake hapa tuwasikilize, na baadaye tuweze kusahihisha yale walioyazungumza ili Waislamu wapate ufahamu sahihi wa dua hii. Kisha baadaye nieleze habari za hii dua kwa ukamilifu inshallah, uhakika wake na uhalisia wake. Kwa hiyo wacha tuwasikilize hawa ambao wanaizungumza dua hii inshallah.
Na kitabu kimoja kinaitwa AHLUL-BADRI. Angalieni shiriki jinsi ambavyo inavyotambaa. Kitabu ambayo mimi nimekuja, shekhe, unisomee kile kitabu kinaitwa AHLUL-BADRI. Waislamu wengi tunatumia hivyo. Shekhe, nimekuja nimeibiwa hela yangu milioni 1, milioni 2, kuitoa zaka siku ile maskini, na wengi hawatoi zaka katika milioni 1 au sadaka watoe. Nataka unisomee bwana, nimeibiwa, unisomee AHLUL-BADRI. Tayari mtu anaanza kusoma yale majina ya watu ambao waliokufa walifia vitani. Wewe hujui Muislamu. Tena naambia ta'alu ya ahlal badr biarmahikum wa aslahatikum ta'alu a'inuni fi hadha alwaqt. Subhanallah, anawaita wale watu. Kale kitabu kameandikwa vile, njoni enyi watu mliofia katika vita vya Badr. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa wale, na yule bana akapigishwa magoti kama vile ngamia haijala majani, amenyenyekea kweli kweli, anataka milioni irudi kwa kale ka kitabu. Lakini walioitwa ni wale ambao waliokufa, ndio wanaitwa. Njooni na mikuki yenu, njooni na silaha zenu, nisaidieni kwa wakati huu mwepesi. Hii Waislamu ni shiriki ambayo iliyokuwa mbaya sana sana sana.
Hakuna hata pahali pamoja masahaba na wema baada ya masahaba eti wakatawassal kwa mtu mwema na yule mwema awe ashakufa. Hakuna hayo. Waislamu watukufu, watu katika nukta hii wakazua kutawassal kwa majina ya watu wa Badri, atawassulu bi ahli Badrin, watu wakatawassali kwa ahlu Badr, wakidai ya kwamba kutawassal kwa watu hawa sababun liijabati da'wa, ni sababu ya kujibiwa dua zao. Faalafu fi dhalika kutuban, wakatunga vitabu vingi sana, vitabu vingi sana, kama Asma'u Ahli Badrin, hichi ni kitabu majina ya watu wa Badr. Kwanza nieleze, ukisikia Albadiri, Albadiri nadhani tushasikia, takusomea Albadiri mimi. Albadiri maana yake ni majina ya masahaba waliopigana vita vya Badri. Kwa hiyo mtu akikwambia nitakusomea Albadiri, maana yake takusomea majina ya masahaba waliopigana Badri. Sawa Waislamu mpaka hapo? Kwa nini wasome hayo? Kwa sababu masahaba waliopigana vita vya Badri walikuwa na cheo kikubwa sana, hakuna anayepinga hilo. Mwenyezi Mungu aliambia i'malu ma shi'tum, fanyeni mutakavyo, hakika nimewasamehe. Sasa kwa kuwa Mungu alitangaza kwamba wale wamesamehewa na ni watu wema, watu watukufu sana kwa Mwenyezi Mungu, basi watu wakazua katika dini ya kwamba inafaa kutawassal kwao hata kama wamekufa, wakatunga Albadiri hii ambayo inaendelea.
Nafikiri tumesikiliza vizuri hizo clip. Wamezungumza maneno mengi hapo ndani, lakini mimi nitazungumza takriban pointi tatu au nitasahihisha pointi tatu ambazo ndizo za muhimu au mengine si ya muhimu. La kwanza ni kutawassal. Nimesema haifai kutawassal kwa mtu ambaye kwamba amekufa. Maana yake unaweza kutawassal kwa mtu aliyo hai, mtu ambaye kwamba ni mwema aliyoko hai unaweza kutawassal naye, lakini sio kwamba baada ya shakufa, haifai. Kutawassal ni nini? Tutazungumza habari hiyo. Pointi ya pili, amesema masala ya kuwaita wale watu wa Badri. Enyi watu wa Badri, ainuni, njooni mnisaidie, njooni na silaha zenu. Suala la kuwaita hawa watu washakufa, wewe unawaita waje wakusaidie, hii maana yake nini? Hakuna mambo haya katika Uislamu. Hilo nalo pia tutalisahihisha. Na jambo la tatu, Amezungumza kuhusu masala ya kukisoma hichi kitabu cha AHLUL-BADRI kwamba hii ni shirki. Hichi kitabu ukisoma ni shirki, hufai kukisoma kitabu hichi. Sasa wacha tusahihishe hizi nukta ama hizi pointi, kisha baadaye tuelezee uhalisia wa kitabu cha AHLUL-BADRI. Jambo la kwanza kuhusu masala ya kutawassal. Kutawassal ni nini? Kutawassal ni kuomba. Manake kutawassal ni kuomba, ni dua kisheria. Kutawasali manake ni kuomba. Lakini kuomba kwenyewe si kuomba direct, ni kuomba indirect. Yaani unaomba lakini sio maombi yako yanakwenda moja kwa moja, hapana. Unaomba lakini maombi yako unayagandamiza na kuyashikanisha na kitu kingine ambacho kwamba kina thamani kwa yule unayemuomba. Kwa mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda mambo mazuri kama ibada, mambo mema. Sasa wewe ukafanya jambo jema kisha ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, nakuomba uniondoshe matatizo yangu, unifanyie jambo langu, na nakuomba ya Allah kwa wema nilioufanya wa kitu fulani ulichokusudia, kama ni kufunga saumu, kama ni kufanya sadaka, kwa wema huu ya Allah niondolee matatizo yangu. Kwa hiyo ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukachukua maombi yako ukayashikamanisha na kitu kingine, lakini kile kitu ukahakikisha kwamba ni kitu kinachopendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni kitu chenye thamani. Hiyo ndio inaitwa kutawassal, yani kuomba lakini maombi ambayo kwamba yatakwenda indirect. Sasa katika kuomba kwa namna hiyo, wakasema kwamba haifai kuomba kwa mtu ambaye kwamba amefariki. Yani unaweza kuomba ikiwa mtu mwema yuko hai, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na watu wema wote ambao kwamba wako duniani, lakini awe yule mtu ni mwema na yuko hai, ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wa ule mtu, Allah akutakabalie dua yako, basi hiyo inaruhusika. Ila ule mtu akishakuwa amefariki, utakuwa huwezi kufanya kitu kama hicho, huwezi kutawassal. Sasa swala liko hapa, huyu mtu akiwa yuko hai ni mtu mtukufu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtu ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempenda, ndio mpaka sisi tukaweza kutawasali kupitia kwake. Swala ni akiwa huyu mtu ashakufa, ule wema wake huwa umekwisha, huwa si mwema tena. Yule mtu anakuwa hana wema kabisa, anakuwa ashakuwa ni mtu mbaya, ama anakuwa ni mtu wa aina gani? Manake alipokuwa hai alikuwa ni mtu mwema, na sheria imeturuhusu kutawasali kupitia kwake, ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu ule mtu na kwa manake kwa wema wake Allah tutakabalia maombi yetu, inaruhusika. Lakini yule mtu akishafariki hatufai kufanya hivyo. Swali ni akishafariki yule mtu, huwa ule wema umekwisha, ama huwa ule wema umekuwa haufanyi tena kazi na haufanyi tena kutawasali kwa sababu yule mtu si mwema tena? Hapana. Wakiwa wema wale watu huwa ni wema wakiwa wako hai, na wakiwa wema wanakuwa ni wema vile vile wakiwa wamekufa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu mimi ni kheri kwenu nyinyi, na hata umauti wangu nishakufa sasa, lakini still bado umauti wangu ni kheri kwenu nyinyi. Maana yake bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna utofauti wa kwamba kwa kuwa amekuwa hai basi haya yatakwenda kwa nidhamu hii, akiwa amekufa basi itakuwa hatuwezi kufanya lolote. Hapana. Na ndio maana katika kuswali mpaka leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki zamani, miaka 1400 iliyopita, lakini tukisali swala zetu za faradhi na za sunna tunafika pahala tunasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunampelekea salamu na kumsalimia Mtume ndani ya swala, salamu alaikum, assalamu alayka ya Rasulullah. Sasa huyu ameshafariki, kwa nini tumsalimia? Kwa sababu ile salamu ataijibu. Bado salamu inafanya kazi hata kama amefariki. Si yeye tu, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha akasema, mtakapokwenda sehemu za maziarani, sehemu za makaburi, sehemu zilizozikwa watu waumini, wasalimieni wale watu, assalamu alaikum ya ahla alqubur. Sasa sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasalimia wale walioko makaburini. Kwa nini tuwasalimie? Si tuwasalimie walioko hai peke yake, kwa sababu hakuna utofauti wa uhai na umauti. Yule mauti, yule mtu akishakuwa amefariki, maana yake amehama katika ulimwengu huu wa kidunia, ameingia katika ulimwengu wa kiroho, ameingia katika ulimwengu wa barzakh, lakini bado nafsi yake ipo na heshima yake ipo na athari zake bado zipo. Kwa hiyo hakuna tofauti ya kwamba huyu mtu yuko hai tutamtreat namna hii, tutamhudumia namna hii, tutampatia heshima hii.
Akiwa amekufa habari zake zimekwisha. La, Uislamu haukutufundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwaheshimu walioko hai na walioko barzakh. Tumefundishwa sisi tuheshimianeni, tupendaneni, tusiwe ni wenye kuvunjiana heshima. Lakini ukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si hadithi moja, si hadithi mbili, tumefundishwa namna ya kuwaheshimu waliofariki. Na ukienda kule makaburini, yale makaburi tuyaheshimu, tusiyakanyage, tusiyakelie, tusiyadharau, kwa sababu zile ni nyumba za wale waliotutangulia. Na sisi nasi njia yetu ni hiyo hiyo, wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wao wametangulia na sisi tutakuja, njia ni hiyo hiyo. Hakuna utofauti kwamba wale tutawapatia heshima ndogo, hawa wako hai tukawapatia heshima kubwa. Hapana. Hawa tufaa kutawasali nao kwa sababu wako hai, hawa hatufai kutawasali nao kwa sababu washakufa, habari zao zimekwisha. Hapana, hakuna Uislamu huo wala hakuna dini hiyo. Hatujafundishwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo kwamba tufaa kuwafanyia hawa walioko hai, tufaa kuwafanyia waliokufa. Aliyoko hai waweza kumpatia sadaka, ukampatia furaha ya kumneemesha katika fadhila zozote, na aliyofariki waweza kumfanyia sadaka. Bwana, nimekutolea zaka, nimekupatia kheri hii, nenda katumie wewe na familia yako. Na yule aliyofariki ukamfanyia sadaka, ukaenda ukalisha familia na thawabu zimfikie, zitamfikia. Kheri ni pale, ni ile ile, hakuna utofauti. Kwa hiyo haya masala ya kusema kwamba aliyoko hai namna hii na aliyokufa namna ile tuzitofautishe, hapana. Kwa hiyo hilo la kwanza tushalisafisha. La pili, amezungumza masala ya kwamba kuwaita wale watu wa Badri. Enyi watu wa Badri, njooni na silaha zenu, njooni hapa munisaidie. Nafikiri hili suala linawatatiza wengi sana. Suala la kuwaita waliokufa, watu wengi wanaona kwamba hii ni kitu ambacho kwamba hakipo. Utakwenda vipi katika kaburi uzungumze na aliyekufa na ukaanza kumuomba, au labda hata kama hujaenda kule kwenye kaburi ukawa unamtaja yule mtu, especially kama ni mtu mwema. Hii ni miongoni mwa dua ambazo kwamba huwa zinaombwa, na dua hizi huwa ni dua zinazoombwa ni mfumo ule ule wa tawassul, lakini mtu ametumia athari. Mtu amemuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia athari ya mtu mwema. Umefahamu eh? Yani mathalan wewe una mzazi wako, au mimi nipige mfano wangu mimi mwenyewe. Mimi nina mzazi wangu, baba yangu mathalan. Baba yangu amefariki. Baada ya baba yangu kufariki, nimetembea baada ya masiku kadhaa, nimekwenda sehemu nikaona watu wako katika hali mbaya, hali ya majanga, watu wanateta au watu wanapitia hali yoyote ile mbaya. Na hali kama ile, baba yangu alikuwa hawezi kuwaacha watu kama wale wawe katika ile hali. Atafanya juu chini mpaka kisha amesawazisha ile hali. Sasa mimi baada ya kuona ile hali nikakumbuka kwamba baba yangu alikuwa akifanya hii kazi ya kuwashughulikia na kuwasuluhishia hawa watu jambo lao na matatizo yao. Leo hii hayupo, nikaanza kumkumbuka, nikaanza kusema kwa mdomo wangu kwa kusema, baba yangu uko wapi baba yangu? Angalia watu wako wanapoteseka hawa, angalia watu wako wanaopitia hali hizi. Sasa mimi nikisema hivi ile si kwamba namuomba baba yangu aje afanye lile jambo, hapana. Aliyemwezesha baba yangu kuja kufanya lile jambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio aliyemwezesha. Kwa hiyo Allah aliyemwezesha yeye aweza kumwezesha na mwingine na mwingine. Sasa mimi sikitiko langu liko kwa yule baba yangu, kwa kuwa yeye alikuwa akifanya, nimekumbuka ile athari ya matendo aliyoyafanya. Baada ya kukumbuka nikawa nasikitika. Sikitiko langu nataka Mwenyezi Mungu afanye kama alivyomwezesha baba yangu, amwezeshe mwingine, kupatikane maslaha, kupatikane kheri. Kwa hiyo watu humuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia zile athar ambazo kwamba ziliwahi kupatikana miaka iliyopita au kwa wale watu wema. Kwa hiyo wale watu wa Badri kupigana kwao kulipatikana miujiza mikubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika na ukapatikana ushindi mkubwa. Sasa kwa tukio kama hilo, yule mtu akaweza kutaja na akataja silaha kwamba silaha zenu, nyinyi watu wa Badri, nyinyi ni watukufu fulani fulani, kutaja ile athari ya upiganaji wao katika ile dua. Umefahamu eh? Maanake kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowatakabalia wao na kufanya miujiza mikubwa kama hiyo ya kuweza kuwapatia ushindi, na sisi katika maombi yetu twahitaji ushindi. Katika maombi yetu twahitaji nusra. Allah aliwapatia nusra wale, na sisi tunataka nusra. Sasa kutaja kwamba Masahaba na silaha zao sijui na ushindi wao, na ile ni athari, si kwamba sisi twaomba dua ya Albadiri kwa kuomba silaha za wale masahaba waliopigana Badri. Hapana, ni athari. Kulikuwa na athari kubwa katika upiganaji wao. Sasa ile athari twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile athari iliyopatikana. Hiyo ndo maana ya kutaja wale watu wa Badri, especially kutaja yale matukio. Ama kuwaita na kuzungumza nao, hilo jambo lipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Badri alikwenda katika ile sehemu ambayo wamezikwa wale makafiri na akaanza kuwaita kwa majina. Baada ya siku tatu vita vya Badri vimekwisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika makaburi ya wale waliozikwa wa makafiri na akawaita wale makafiri kwa majina yao. Akamuita Abu Jahal, akamuita kina Utba, kina Umayya, akawaita kwa majina yao. Na baada ya kuwaita akawaambia, je, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mumeyapata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi? Maanake mimi nimeyapata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi katika hivi vita. Nimepigana, nimepata ushindi, nimepata kheri, masahaba zangu wamekuwa mashuhada. Tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo Allah ametuahidi. Je, nyinyi mmeyapata? Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno hayo kuambia makafiri ambao wako ndani ya kaburi wameshazikwa. Mpaka masahaba baadhi yao walimuuliza Mtume sallam, hivi ya Rasulullah, unazungumza na hao na fili hali washazikwa hawa, habari zao zimekwisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, hao na wazungumza nao wananisikia, lakini hawawezi tu kunijibu, lakini wananisikia na wanajua mimi nazungumza na wao. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kufanya hivyo na hao walikuwa ni makafiri, sembuse wakiwa watu ni wema na ni watu waumini, utazungumza na wao hawatasikia. Na kama hawasikii, kwa nini Mtume sallam atuambie tuwasalimie tukienda makaburini? Maana yake wasikia na wanajua fulani amenisalimia. Kwa hiyo hii nukta ya kuwaita watu wa Badri ni nukta ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa athari ya ule upiganaji wao na athari ya yale walioyafanya, sio kuziomba zile athari zenyewe. Hapana, sivyo kama wanavyosema wao. Ama suala la kusema kusoma kitabu cha Albadiri hii ni shirki, sema hii ni shirki. Hii kilima cha kumuita mtu mshirikina ni kilima kikubwa sana, kwa sababu katika madhambi yanayoongoza yaliyokuwa makubwa kabisa katika akbarul kabair, dhambi linaloongoza ni ushirikina, mtu kuwa mushriki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hamsamehi yoyote yule mwenye kumshirikisha. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, la wewe Mtume sallam ukamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi amali zako zote zitakuwa ni zenye kubatilika. Ushirikina ni moja katika sifa mbaya na sifa ambayo kwamba inachukiza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja katika madhambi makubwa kabisa. Sasa mtu kwenda kumuita mtu mshirikina kwa sababu amefanya nini? Amekwenda kusoma kitabu cha Albadiri. Kitabu cha Albadiri, je, cha mtukana Mwenyezi Mungu? Hakimtukani Mwenyezi Mungu. Je, kitabu hicho cha mtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakimtukani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kitabu hicho kina madhambi gani hapo? Kinatukana Waislamu? Hakitukani Waislamu. Kinazungumza maneno ya shirki na kufuru? Hapana. Kinafanya nini kitabu hicho? Kitabu hicho kinataja majina ya watu wa Badri. Kutaja majina ya watu wa Badri ni shirki. Yaani hivi tukianza kuwataja wale masahaba waliopigana vita vya Badri ni ushirikina. Nani alisema maneno hayo? Imetoka wapi kwamba kutaja majina ya watu wa Badri ushirikina? Ama kutaja athari zao na mapanga yao na upiganaji wao, ukaweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa athari ya vita walivyopigana, ukaweza kueleza hapo na katika maombi yako ili Allah kutaka, imekuwa ni shirki. Nani amesema hivyo? Kumuita mtu mshirikina kwa sababu ya kusoma kitabu cha Ahlul Badri, na wakati kitabu hicho hakina makosa ndani yake, na hicho kitabu hakikutungwa ama hakikutengenezwa ama hakikuletwa kubuniwa na watu ambao kwamba hawajielewi. Hapana, ni mashekhi na wanazuoni ndio wameweka nidhamu hiyo. Sasa kumuita mtu mshirikina kwa sababu ya kitabu cha Ahlul Badri ni makosa makubwa sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshasema kwamba ukimuita mtu mushrik na kaule mtu hastahiki kuwa mushrik, basi ushirikina utakurudia wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanaowaita wenzao washirikina na hawana dalili yoyote na hoja yoyote ya kuwaita washirikina, basi ujue ushirikina ule unawarudia wenyewe. Lazima hilo walielewe na waliweke kwenye akili.
Ni moja katika sifa mbaya sana kumwita mtu mshirikina kwa sababu ya kusoma kitabu cha AHLUL-BADRI. Kuna ibara gani, maneno gani ambayo kwamba yana kufuru na shirki ndani ya kitabu hicho? Hakuna. Sababu kubwa nini? Ni kuandikwa majina. Imekuwa yale majina kuyasoma ni makosa makubwa, na kuomba kufanya tawasuli kwa kupitia masahaba kama wale imekuwa haifai. Kwa sababu gani? Kana kwamba wale masahaba baada ya kufariki imekuwa wema wao umekatika, utukufu wao hakuna tena, hatufai tena sisi kufanya tawassul kwa sababu hakuna tena heshima yao. Heshima yao ni wakati alipokuwa hai. Nani alisema kwamba mtu akifariki hafanyiwi tawasuli, au mtu hawezi kufanya tawassul kwa Allah, hawezi kutawassal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya yule mtu ameshafariki? Hakuna. Kwa hiyo hayo ni katika maneno na ni katika point ambazo kwamba hazina manake misingi yoyote katika sheria. Kitabu cha AHLUL-BADRI ni kitabu kama kitabu cha kutawassal, na unatawassal, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa wale watu wa Badri, na yale yanayotajwa pale ndani kuhusu mapanga na kuhusu matukio mbalimbali yametajwa, yale ni athari. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia athari ya yale yaliyopatikana katika vile vita. Hakuna shiriki hapo ndani. Kwa hiyo kitabu hichi kinatumika kwa namna yote, kwa nia yote unayoweka. Nasoma kitabu hichi kwa nia Mwenyezi Mungu anihifadhi, anilinde, Mwenyezi Mungu anijalie jambo kadhaa, jambo kadhaa. Ni dua kama dua nyingine. Masala yatakuja kwamba kuna wale watu wanasoma Albadiri, wanaweka chumvi, wanaweka sijui ndimu, sijui msumari, vijembe. Hii moja katika shirki, haini makosa mengine. Kitu kama mtu hujui, hufahamu, afadhali uulize. Masala ya kutumia vijembe, kutumia misumari na kutumia vitu vingine, haya ni masala ambayo kwamba yanataka wale wafanyao watuambie wanafanya hii msumari lengo lake nini, hii ndimu lengo lake nini. Lakini huwezi kuniambia ndimu, kuchukua ndimu na kuikata na kuitia katika sehemu fulani wakati wa kipindi fulani, imekuwa hiyo ni shirki. Au labda kuchukua msumari kugonga ni shirki. Shirki ni mpaka wewe uweze kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uweze kuamini kwamba hichi kitu kina nguvu na uwezo kama alivyo na uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndimu ina uwezo vile vile. Kama alivyo na uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hiki kijembe kina uwezo vile vile. Ukaonyesha maana yake kwamba hichi kitu kina uwezo pasi na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu amefanya, manake amechukua vile vitu mbalimbali, sijui ni chumvi ni nini, na akatumia katika ile dua yake. Baada ya kufanya vile, akawa anaitakidi kwamba uwezo ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye maana ya kuweka zile vitu vingine ni kulingamana na elimu yake na ufahamu wake. Kwa nini atumie ndimu? Kwa nini? Haya ni masala mengine ya wale watu wa tiba na watu wa kutumia ndimu wajieleze. Sisi tunazungumza kitabu cha AHLUL-BADRI, lakini masala ya ndimu na misumari hii itakuwa na maelezo kwa wale watumiaji. Muulize yule mtumiaji, kwa nini utumie hii? Basi mimi nataka unisomee Albadiri, lakini usitumie ndimu, kwa sababu hii ndimu mimi ukitumia napata wasiwasi. Lakini usiseme kwamba mwenye kutumia ndimu na mwenye kutumia chumvi ni mshirikina sababu ametumia ndimu. Nani alikwambia mtu ukitumia ndimu wakati kusoma dua ni mshirikina? Mimi naswali sasa hivi, nataka kuswali swala ya dhuhuri, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza swala yangu ya dhuhuri. Na swali kando yangu hapa nimeweka chumvi, kando yangu hapa nimeweka pilipili, itakuwa mimi nafanya shirki kwa sababu nimeweka chumvi na pilipili? Niulize, kwa nini ni chumvi umeiweka hapa? Kwa nini hii pilipili imeweka hapa? Nitakupatia majibu yangu. Lakini mimi siwezi kuwa mshirikina ikiwa wewe huwezi kuthibitisha kwamba mimi nilikuwa namwabudu Allah at the same time, wakati huo huo naabudu hii chumvi na pilipili. Huwezi kumuita mtu mshirikina kwa fahamu hiyo au kwa fikra hiyo. Kitabu cha AHLUL-BADRI ni kitabu cha tawassul. Ni kitabu cha kutawasali kwa watu wa Badri. Watu wa Badri ni masahaba ambao kwamba wamepigana vita vya Badri. Unatawasali, unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima yao, kwa utukufu wao, kwa upiganaji wao na athari ya vile vita, athari iliyopatikana na utendakazi mkubwa na miujiza mikubwa iliyopatikana katika vile vita, ukawa unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tukio kama hilo. Hiyo inaruhusika na inakubaliwa katika Uislamu. Unaweza kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia kitabu cha AHLUL-BADRI, wala hakuna matatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze na atupatie ufahamu zaidi katika Uislamu wetu. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.